Sio chepesi, mtu wa Mungu. Umekaa mahali watu wanakuchongea maneno ya uongo kuhusu wewe, na unajua kabisa wanachosema ni uongo, afu uwajibu, unanyamaza kimya. Sio rahisi, ila Yesu aliweza. Na hii inakupa fundisho kwamba si kila mahala Mungu atataka ushindane na watu kwa maneno, kwa sababu watu wanapodhamiria namna hii kuinua maneno kinyume dhidi yako ili wakuue, hii ni vita ambayo huwa haipiganwi kwa emotion, ila ni vita inayopigana kwa akili. Nasema hivi, vita ya namna hii ambayo watu wanainua maneno ili kukuua huwa sio vita ya kupigana kwa hisia, huwa sio vita ya kupigana kwa miemko, ila ni vita ambayo huwa inapiganwa kwa akili. Yesu alinyamaza kimya, si kwamba alikuwa hana cha kujibu, alikuwa nacho. Si kwamba alikuwa hana hoja nzito, alikuwa nazo, ila alisoma upepo kwamba hawa watu wako wengi na hapa wote hawa wamedhamiria kuniua, na huyu Pilato aliyoko mbele yangu alishasikia mengi mabaya kuhusu mimi. Kwa kama nikiongea badala ya kujenga taharibu zaidi, hebu ngoja ninyamaze. Akanyamaza. Lakini pia sikiliza, si kila wakati Yesu alinyamaza. Alipopelekwa kwa Herode, alipopelekwa kwa Pilato hakunyamaza, aliongea. Lakini alipofika kwa Herode alinyamaza. Kwa nini kwa Herode alinyamaza afu kwa Pilato aliongea? Ina maana alisoma upepo katika akili ya Roho Mtakatifu kwamba hapa kwa Pilato nikiongea haina shida hichi alichouliza, ila hichi alichouliza Herode nikiongea taharibu badala ya kujenga. Na ndiyo maana unapoona vita ya maneno imeinuka kama ilivyoinuka kwa Yesu, lazima uhakikishe unakuwa karibu na Roho Mtakatifu kupita maelezo, ili unavyopambana vita ya namna hii uhakikishe Roho Mtakatifu anakuongoza ndani yako kujua huyu anayenihoji ni Pilato au ni Herode. Uwe na uhakika kama anayekuhoji ni Herode, Yesu hatotaka ujibu, hatataka unyamaze. Na usizuie ule msukumo wa ndani wa kunyamaza unaokuja ndani yako. We nyamaza tu, na uwe na uhakika akiinua vita Pilato, Yesu atakupa cha kujibu, na akikupa cha kujibu huwa hakitoki kwenye akili yako, kinatokaga kwenye akili ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia mitume watawashtaki kwa maneno mengi, kwa maneno mengi watawazushia maneno, kwa sababu Yesu alikuwa anajua hii huduma anayofanya si nyepesi, ni huduma ambayo mimi kama Yesu nimekuwa nikizushiwa maneno kila wakati na maneno. Kwa na nyie pia mitume, ninawakabidhi mzigo, ninawakabidhi mkoba wa kuitumikia hii huduma. Kwa tegemeeni kupigwa maneno kama mimi ninavyopigwa. Kwa mtakapoitwa kwenye mabaraza yao, lolote watakalowauliza, akawaambia msisite kulijibu, kwa sababu hamtakuwa mnajibu nyie, ila ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani yenu atakuwa anajibu kwa niaba yenu. Kwa mitume hata walipokuwa wakianza ile huduma, kuna wakati mitume walisimama kumponya mtu ambaye alikuwa anaomba omba kila siku kwenye mlango wa hekalu. Huyo jamaa amekaa pale hekaluni kila siku anaomba, kila siku anaomba, kila siku anaomba. Biblia inasema siku moja Mtume Petro na Yohana wakapita kwenye ile njia. Walipomtazama yule mtu wakamwambia, tulicho nacho ndicho tutakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Yule mtu akapona. Lile tendo la yule mtu kupona likawafanya watu wengi watamani kumfuata Yesu, wakawafuata mitume. Mafarisayo hawakupenda hicho kitu, wakaanza kuunda maneno ya kuchafua huduma ya Petro na huduma ya Yohane. Wakawakamata, wakawaweka gerezani, wakawasimamisha kuwahoji. Na walipowahoji wakawa wanamwambia Petro, tunakujua wewe hujasoma na Yohana hamna elimu yoyote, mmepata wapi uwezo wa kumponya huyu mtu? Kwa wao kwenye akili zao walifikiri kinachoponya magonjwa ni elimu, kinachompa upako mtu na nguvu za Mungu ni elimu. Kumbe yuko Roho Mtakatifu ndani yao aliye zaidi ya elimu. Na ndivyo hata ambavyo kuna baadhi ya watu hujidanganya kwamba akijiona amesoma anafikiri amemaliza maisha, Anafikiri hamuhitaji tena Yesu. Nisikilize, elimu bila Yesu ni sawa na mjinga tu kama mjinga mwingine. Ila elimu ili inoge lazima itembee pamoja na Yesu. Oh, Mungu akusaidie kuelewa. Na ndio maana Petro akawaambia mtu huyu hajaponywa kwa elimu, ila ameponywa kwa jina la Yesu Kristo. Yule mliyemzushia maneno mkamsulubisha, ndiye amemponya mtu huyu. Zingatia hiyo kauli. Yesu Kristo, yule ambaye wao walimchafua kwa maneno asionekane ni bora, ila amemponya huyu mtu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba haijalishi watazusha maneno dhidi yako, maneno hayapunguzi ubora wa ubora ulio nao. Hata wachafue maneno kuhusu wewe kiasi gani, ubora wako unabaki pale pale. Hata waiseme vibaya biashara yako kiasi gani, ubora wa bidhaa ulizo nazo kwenye biashara yako inabaki pale pale. Oh, hata waseme vibaya ndoa yako kwa maneno gani, utamu wa penzi la ndoa yenu unabaki pale pale. Oh, ningekuwa karibu yako ningesema tugonge tano. Oh, Mungu akusaidie kuelewa. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Kanda raboshaka. La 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 la. Mungu ameshuka kwa ajili ya kutufungua. Nisikilize mwana wa Mungu ulioko hapa. Petro amefanya ile huduma, akawajibu na kuwajibu. Wakajiuliza wakasema, amepata wapi maneno ya kutujibu? Hakuwa anajibu yeye, alikuwa anajibu Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu alijua hii vita ni ya akili. Hapa nijibu katika roho, nisijibu katika hisia. Watu wengi tunapopigwa ni tunapoingia kwenye mtego wa vita ya maneno. Wengi tunatumia hisia na miemko kuliko akili ya Roho Mtakatifu. Na unajua, unapotumia hisia na miemko, hata hoja zako huwa zinakosa mashiko. Kwani hujawahi kuona mtu hana hatia lakini amehukumiwa kwa sababu tu hawezi kujieleza? Wapo wengi sana, hana hatia ila anaonekana ni mbaya. Ni kwa nini? Ameshindwa kujieleza. Mpendwa, wakati mwingine unaona mtu mwingine anasimama anataka kujitetea, anaanza kulia tu machozi. Analazimisha kujitetea, anajikuta analia tu machozi. Watu wanamwambia acha unafiki, wewe unajilizaliza nini? Anawaambia hamna, sio kweli, naonewa. Watu wanasema hamna kitu, toa hapa. Nisikilize polepole. Ukiletewa mzigo wa kunyamaza, nyamaza. Ukiletewa mzigo wa kujibu, jibu. Vita ya maneno, narudia tena, vita ya maneno haipiganwi kwa hisia, haipiganwi kwa miemko, inapiganwa kwa akili, si kwa kukurupuka. Kuna watu huwa wana tabia ya kukurupuka na kufumuka. Akisikia tu amesemwa neno kidogo, au akisikia mara fulani ametupiwa neno au neno limesemwa dhidi yake, anafumuka, anakurupuka, anapaniki, anaenda kushambulia na yeye anaenda kushambulia. Anasema, kwa nini waniseme mimi hivi? Kwa nini wanizushie mimi hivi? Hawanijui, hebu ngoja niende nikajibizane nao. Anaenda kujibizana nao. Matokeo yake anajikuta anaharibu zaidi badala ya kujenga. Hata kile kidogo kilichokuwa kimebaki katika kuaminika kwake anajikuta amekipoteza. Inakuwa ni bora na angenyamaza. Na unajua, watu wakishakusudia kukuinulia vita ya maneno ya kukuua, hata ukisimama kujitetea namna gani, kadiri unavyojitetea ndivyo unavyozidi kujisogeza karibu na kifo kuliko kujiokoa. Hapa ndio unaona jinsi unavyozidi kujitetea, unazidi kuonekana una makosa, unazidi kuonekana una makosa. Na ndio maana usikubali kufumuka kwa miemko yako, kuanza kuropoka ropoka ukizania unajenga. Inahitaji akili na sio hisia. Hebu tujaribu kufikiria mimi na wewe, kama Yesu angekuwa ni wa kukurupuka, angekuwa ni wa kukurupuka. Kumbuka, Yesu alifanya huduma mahala fulani, likaja neno kwamba yule mtu ametolewa pepo pale, hajatolewa kwa nguvu za Mungu, ametolewa kwa nguvu za mkuu wa pepo.
Yule Yesu anatumia nguvu za Yezebeli, sio nguvu za Mungu, ni nguvu zile za kipepo. Yesu angekuwa ni wa kukurupuka, pale pale Yesu angekurupuka, angewaambia wanafunzi wake, twendeni nikawakomesha watu, twendeni nikawajibu. Wanasema mimi natumia nguvu za Yezebeli, twendeni wakanitambue mimi ni nani. Angekuwa kama ni wa kike, angefunga kitenge, akasema wacha nikamchambe, ajue hata mimi najua kuchamba. Hajanazania mdomo amepewa peke yake, hata mimi ninao mdomo. Angefunga kanga aende akachambane. Kwa siku hizi unaona paka kuna watu wanaenda kukodi na mdundiko wa ngoma, wanakuja kukuchamba na ngoma kabisa, wanapiga namna hii kwenye mikoa ya huko pwani na kuendelea. Nisikilize polepole. Yesu angekuwa ni wa kukurupuka, angesema ngoja niwaweke taarabu. Angeanza kuweka taarabu pale. Wengine wanajibizana kwa nyimbo za taarabu. Angeweka taarabu ni wajibu, angeweka pale taarabu namna hii inaimba, anasema taarabu sema na maadui zangu wanitambue mimi ni nani. Yesu angekuwa ni wa kukurupuka, angeamka asubuhi aanze kuposti vijembe kwenye status ili maadui zake waone. Angeanza kuposti vijembe, angeandika kijembe kisha akaposti kwenye mtandao. Angesema wacha ni posti ni wajibu wataabishaji. So alisema tumeachana, wacha ni posti nimelala naye kitandani. Yeye anapozani anawakomesha maadui, kumbe anajizalilisha yeye mwenyewe. Watu wanaposti paka walivyolala kitandani na watu wao ili tu wakomeshe wengine, kujibiza maneno yaliyosemwa. Yesu angekuwa ni wa kukurupuka, angejipiga picha anahesabu hela ili wajue ana hela. Hasu amemsema amefilisika. Angeposti anahesabu hela, angejiposti kwenye mitandao ya kijamii ili wajue kwamba nina pesa. So amesema nimefilisika bwana. Yesu angekuwa ni wa zama hizi za leo za sisi ambao ni wa kukurupuka, angeenda hata kuwazima nguo, kuwazima gari, apige picha amesimama kwenye gari, wanione bado niko kwenye fomu. Yesu angekuwa ni wa kukurupuka, angesimama ajiongeleshe ongeleshe kwenye vikao ili wamuone, wampe uongozi kwamba yeye ni bora kwenye kuongea. Wanafikiri kwamba si wamemsema hajui kuongea, si wamemsema sio kiongozi mzuri, kwamba anaga anachofanya. Angesimama kujiongelesha ongelesha ili achaguliwe awe kiongozi, ili wajue kwamba naye anaweza kufanya. Lakini yote haya ambayo sisi huwa tunahangaika nayo, Yesu ali take them for granted, aliachana nayo, aliachana nayo, aliachana nayo, akashika moja tu. Pa Herode akanyamaza, pa Pilato akaongea. Na aliponyamaza, alinyamaza kwa sababu ni Roho Mtakatifu amemtaka anyamaze. Na alipoongea, aliongea kwa sababu Roho wa Mungu amempa cha kuongea. Wewe kila unaposimama kupambana kwenye vita, unapoongea unatoaga wapi cha kuongea? Unaponyamaza umenyamaza kwa kunyamazishwa na nani? Maana wengine pia wananyamazaga kwa uoga, kwa uoga. Anakwambia Yesu alinyamaza na mimi nanyamaza. Kweli Yesu alinyamaza, ila hakunyamaza kila mahali. Si kama tuko pamoja, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akusaidie kuelewa. Sijui akina nani hapa Mungu anaongea nao. Oh, Mungu akupe kuvuka. Sema amen kwa jina la Yesu. Wacha tumalizie na Bible study.